Katika mpira wa miguu kuna dhana inaitwa chemistry. Yes, chemistry naweza kusema dhana au terminology au neno muhimu, technical jargon, neno la kiufundi katika mpira wa miguu. Chemistry kwenye mpira wa miguu tofauti na chemistry nyingine za tafsiri nyingine juu ya chemistry. Chemistry kwenye mpira wa miguu kwa ujumla tu inahusiana na muunganiko. Yes, maelewano baina ya mchezaji na mchezaji katika timu. Ni namna gani wachezaji wanaweza kucheza pamoja katika kutimiza mpango kazi wa timu kwenye mechi. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema mchezaji A anapokimbia upande wa kulia, basi mchezaji mwenzake B anakuwa ameshajua kwamba kwa tabia ya mchezaji mwenzangu huyu anapokwenda kulia, tukio linalofuata ni tukio fulani, na mimi napaswa nikimbilie eneo fulani ili mwisho wa siku wapate kile wanachotarajia. Chemistry inaweza pia ikahusisha matukio yale yasiyohusisha matumizi ya sauti na maneno, kwa maana kwamba mchezaji kwa kujuana sana, wakati mwingine unajua mwenzako akinyosha tu mkono, basi kinachofuatia ni kitu fulani. Yote kwa pamoja lengo lake ni kupata teamwork, timu kucheza kama timu, kwa sababu wakati mwingine timu inaweza ikawa na mkusanyiko wa wachezaji wazuri sana, lakini bado ikakosa muunganiko wa kupata timu nzuri sana. Nadhani nimeeleweka vizuri. Sasa wachezaji wapya, benchi la ufundi jipya, wakati wa maandalizi ya msimu, miongoni mwa maeneo ambayo makocha, benchi la ufundi hupambana ni pamoja na kuwaunganisha wachezaji ili mwisho wa siku kutimiza mpango kazi wa timu. Nimeeleza haya kama Bashraf katika kuonyesha namna gani Yanga chini ya kocha wa Miguel Gamondi, miongoni mwa mambo ambayo yanaonekana mapema kabisa yanaelekea kuwabeba ni pamoja na suala hili la chemistry, hususan kwa wachezaji wao wapya. Baadhi ya wachezaji wapya kwa msimu 2024-2025 wa Yanga ni Clatous Chota Chama aliyetoka kwa watani za jadi Simba, ni Shadrack Isaka Boka aliyetoka katika klabu ya Saint Eloi Lupopo ya kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni pamoja na Duke Abuya aliyetoka katika klabu ya Singida Fountain Gate, baadaye Ihefu na sasa inaitwa Singida Black Stars. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara alikuwa ni miongoni mwa nyota waliocheza katika msimu uliopita 2023-2024. Wachezaji kama Azizi Andabwile ni miongoni mwa wachezaji wapya ndani ya Yanga. Lakini pia kuna Prince Mpumelelo Dube walimtoa katika klabu ya Azam. Sasa wachezaji hao wapya ilitarajiwa kwamba nao wahitaji muda mrefu sana, yes, ili kuendana kwa pamoja na wenzao, kwa maana kwamba watakuwa wakicheza kidogo kidogo, wanapozoeana na wenzao ndipo Yanga ije kunufaika zaidi, pamoja na golikipa wao Khomein Abubakar. Lakini bahati kwa Yanga inaonekana wakati hata mechi moja bado hawajacheza Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2024-2025, baadhi ya wachezaji wake wapya, hiki kinachoitwa chemistry ni kana kwamba tayari wameshashughulikia au tayari wameshaanza kunufaika nacho, wakati wakiendelea kuimarika zaidi kati ya wachezaji waliopo na wachezaji wapya waliojiunga na klabu hiyo. Hususan nazungumzia Clatous Chota Chama, nazungumzia Prince Dube, Prince Mpumelelo Dube, nazungumzia Duke Abuya pamoja na Shadrack Isaka Boka. Kwa mapema kabisa kwenye baadhi ya mechi ambazo wamepata nafasi ya kucheza, wachezaji hawa wote tayari wameonyesha kana kwamba wameshazoeana vya kutosha na wenzao. Matokeo yake Yanga imenufaika vya kutosha katika mechi za maandalizi ya msimu na mechi hii ya mwisho waliocheza jana dhidi ya klabu ya Vitalo ya Burundi imedhihirisha zaidi kwamba baadhi ya nyota wake hawa hicho kinachoitwa chemistry wala si tatizo kwao. Kwa sababu gani? Prince Mpumelelo Dube waliyemtoa Azam, Clatous Chota Chama waliyemtoa Simba, Duke Abuya waliyemtoa Ihefu ambayo sasa inaitwa Singida Black Stars, pamoja na Shadrack Isaka Boka, wote kwa pamoja kwenye dakika walizozipata chini ya kocha Miguel Gamondi ndani ya Yanga kwenye mechi mbalimbali walizocheza tayari wameonyesha kana kwamba, kama ninavyoeleza tena, wameelewana vizuri na wenzao na tayari Yanga imeanza kunufaika nao. Huyu Dube kwa mfano mpaka sasa tayari ameshahusika katika mabao takriban 4 na yote yeye ndio akianza kufunga, na mechi nyingine amefunga na ndo likawa bao pekee. Inakumbuka vizuri katika maandalizi ya msimu kule nchini Afrika Kusini, Yanga walicheza dhidi ya Augsburg ambako walifungwa 2-1. Bao la Yanga lilifungwa na Baleke ambaye miongoni mwa wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Yanga. Jean Baleke, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, dhidi ya Miongoni mwa timu za ligi kuu ya kule Ujerumani, Bundesliga, Augsburg, alifunga bao zuri sana la kichwa katika namna ambayo namna alivyorukia mpira na kupiga kichwa kikali kilichoenda wavuni, ilionekana kana kwamba alishaelewana na wenzake katika kucheza krosi iliyomfanya amalizie bao hilo kwa kichwa baada ya kuingia katika kipindi cha pili. Baleke alionyesha tayari kwamba kuna mambo yameanza kukliki, mambo yameanza kuwa mazuri kwake ndani ya kikosi cha Gamondi. Huyu Shadrack Sakaboka, mechi mojawapo imemtambulisha vyema na kuonekana kana kwamba ameshaanza kuelewana na wenzake ni katika mechi ya watani wa jadi, mechi ya dabi dhidi ya Simba katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Shadrack Sakaboka alianza kama beki tatu, alicheza vizuri sana. Miongoni mwa wachezaji waling'ara ni pamoja na yeye. Bao katika mechi dhidi ya Azam, fainali ya Ngao ya Jamii, Yanga ilishinda 4-1. Katika bao la pili la Yanga ni kazi nzuri ya Shadrack Sakaboka, alikuwa amepata pasi safi kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli aliyekuwa eneo la kati. Namna alivyompigia, namna alivyochomoka kwa kasi na kwenda kuongeza mapana ya uwanja kabla ya kupiga krosi bomba ambayo mwisho wa siku beki Yoro Diaby akajifunga mwenyewe na kuipa Yanga bao la pili katika ushindi huu wa 4-1. Ni ishara kwamba Shadrack Sakaboka mambo yake yanakwenda vizuri. Kule Dodoma wanasema mambo mswano kwake, ndiyo mambo mazuri. Lakini mfano juu ya uchezaji vyema ni pamoja na huyu Duke Abuya katika mechi ya watani wa jadi dhidi ya Simba. Duke Abuya akicheza eneo la kati pamoja na Khalid Aucho Doctor alionyesha kiwango kizuri sana. Kasi yake, namna anavyo advance pindi wanaposhambulia Yanga, akiwa amepewa nafasi ambayo anakuwa Yanga ikitumia mfumo wa baada golikipa ni 4-2-3-1, pale wachezaji wawili wa kati double pivot, alikuwa akimwacha Aucho kwa nyuma kama Yanga ambavyo hucheza pindi Aucho anapocheza na Mudathir Yahya Abbas, na kisha yeye kwenda mbele wakati anashambulia. Wanapozuia anarudi, anatengeneza ile tunasema box to box, anakwenda mbele na kurudi nyuma. Ni kiungo anaenda mbele na kurudi nyuma katika muda wote. Kasi yake na uwezo wa kunusa mahala sahihi pa kuwapelekea pasi wenzake ni miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya Duke Abuya anapokuwa uwanjani kana kwamba ni mchezaji alikuwa na Yanga msimu uliopita. Hata katika mechi dhidi ya Vitalo ambayo Yanga wameshinda 4-0 kwenye uwanja wa Chamazi, Duke Abuya aliingia kipindi cha pili akaongeza cha ziada katika uwezo wa Yanga, namna Yanga alivyokuwa akicheza kuelekea lango la Vitalo. Kasi yake ilichangia kwa kiasi kikubwa kuwavuruga mabeki wa timu ya Vitalo na kufanikisha ushindi huu mzuri wa 4-0 wa Yanga. Aliingia katika kipindi cha pili. Lakini juu ya Dube nimeshatoka kueleza mabao manne walio ameshafunga mpaka sasa, na kuna assist amezitoa. Kwa mfano katika mechi walioshinda 1-0 dhidi ya TS Galaxy, timu inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, timu ambayo msimu uliopita 2023-24 ilimaliza katika nafasi ya 6 kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, ilijikuta ikifungwa 1-0 na Yanga kwenye mechi mojawapo ya pre-seasons kwenye kombe la Mpumalanga kule nchini Afrika Kusini. Yanga bao pekee hilo lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube na kuashiria namna gani alivyoanza kuelewana na wenzake mapema sana. Katika mechi dhidi ya Kaizer Chiefs ambayo Yanga walishinda 4-0 na kutwaa ubingwa wa kombe la Toyota, mabao manne dhidi ya Kaizer Chiefs, mojawapo lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube ambalo ni la kwanza katika mechi hiyo. Alifungua akaunti ya Yanga katika mechi hiyo kwa kufunga bao safi na mwisho wake Yanga akapata ushindi wa mabao 4-0. Uwezo wake kukimbia nyuma ya mabeki na kujua mienendo ya viungo wao ushambuliaji katika kumtenzea nafasi ni ishara kwamba Dube mambo yake yameanza kumwendea vizuri. Mechi ya dabi dhidi ya watani wa jadi Simba, nusu fainali ya kuwania Ngao ya Jamii, Yanga walishinda bao 1-0, lakini tunakumbuka vizuri bao hilo lililowekwa wavuni na Maxi Mpia Nzengeli lilitokana na combination play, ni kucheza kwa pamoja, pasi safi za Yanga kutokea katikati ya uwanja, lakini mwisho wa siku mpira wa mwisho ulimkuta Prince Mpumelelo Dube aliyetoa pasi moja kwa mguso mmoja kwenda kwa Maxi Mpia Nzengeli aliyefunga bao hilo. Namna alivyopokea mpira kwa mara moja na kutoa pasi mara moja, tunasema one touch pass, ni dhahiri kwamba Prince Mpumelelo Dube ni kana kwamba hicho kinachoitwa chemistry sio tatizo kwake ndani ya Yanga. Yanga walishinda 1-0, lakini walioshiriki katika kuwezesha ushindi huo ni pamoja na yeye Prince Mpumelelo Dube aliyetoa assist. Kwa hiyo unaweza ukaona ana mabao, ana assist kungali mapema mwanzoni mwa msimu 2024 2025. Lakini hiyo haitoshi.
Mechi dhidi ya Vitalo, Prince Mpumelelo Dube ndiye aliyefunga bao la kwanza. Lakini mechi dhidi ya Azam katika fainali ya Ngao ya Jamii 4-1, bao la kwanza alifunga Prince Mpumelelo Dube. Yote ikiashiria namna gani amezoeana na wenzake. Clatous Chota Chama tayari anaonekana yuko vizuri. Mechi dhidi ya Vitalo alianza kama miongoni mwa viungo watatu wa ushambuliaji, akionekana kwenye makaratasi akitokea upande wa kushoto, lakini kwenye kucheza akiingia zaidi ndani. Yanga katika ushindi wa 4-0 dhidi ya Vitalo, ni bao mojawapo lilifungwa na Clatous Chota Chama ambalo lilikuwa ni bao la pili katika dakika 68. Clatous Chota Chama anaonekana namna anavyocheza ni kana kwamba alikuwa na Yanga tangu msimu uliopita. Lakini inakumbukwa Chama msimu uliopita akiwa na Simba alifunga mabao 7 akatoa assist 6 baada ya kucheza mechi 21, akipiga mashuti 27, 17 ya kulenga lango. Kwa hiyo anaendeleza kile ambacho alionyesha akiwa na Simba. Prince Mpumelelo Dube msimu uliopita alikuwa na Azam mechi 12 dakika 734 alipiga mashuti 26, 17 on target, akafunga mabao 7 assist 2. Duke Abuya alicheza mechi 29 katika timu za Singida Fountain Gate na baadaye Ihefu ambayo inaitwa Singida Black Stars. Mechi 29 alipiga mashuti 29, 14 alilenga lango, akafunga mabao 4, akatoa assist 2. Anaendeleza kile alichokionyesha katika timu aliyochezea msimu uliopita. Kwa pamoja tu hawa nimewataja kama mfano, ni miongoni mwa wachezaji wapya ambao wanaonekana kuendana vyema na mfumo wa kocha Miguel Gamondi na hivyo kuwa na kila dalili ya kuinufaisha Yanga katika mechi mbalimbali watakazocheza kwa msimu wa 2024-25. Swali ni kwamba je, hawa mabwana hawahitaji chemistry? Hilo ni swali ambalo pengine wanalijibu uwanjani. Inafahamika baadhi ya klabu sio tu Tanzania na kwingineko, wachezaji wapya huhitaji muda wa kutosha kuendana na wenzao. Gamondi ana bahati, au labda tuseme kweli Gamondi noma. Ndiyo, kwa sababu mafunzo yake pengine yanawezesha wachezaji hawa kuendana na kile ambacho klabu ya Yanga inakitaka kwa ajili ya msimu 24-25. Chemistry bado kutokana na muda mfupi waliojiunga na timu, lakini kwenye kucheza uwanjani wachezaji hao wapya inaonekana wazi wanaelewana vyema na kina Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Clement Mzize Walid, Dickson Job, Ibra Baka, Diarra na wengineo. Nini itakachotokea katika msimu 24-25? Je, Yanga watakifikisha lengo lao la kuvuka hatua robo fainali na kufika fainali kibidi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kutokana na ongezeko la wachezaji wao hawa wapya ambao chemistry inaonekana sio tatizo kungali mapema? Hilo ni swala la kusubiri. Wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye. Usikate. Usikate. Je, kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa baada ya kupata ushindi mnono ambao 4-0, mechi ya marudiano dhidi ya Vitalo itakuwaje? Maana inafahamika hiyo mechi ya marudiano Yanga sasa ndo atakuwa anacheza nyumbani. Ile walioshinda 4-0 dhidi ya Vitalo kwenye uwanja wa Chamazi kikanuni ilikuwa ya ugenini, ingawa wamecheza Tanzania, ingawa wamecheza Dar es Salaam, kwa sababu Vitalo ya Burundi tunafahamu uwanja wa Chamazi Complex wanaotumia kama uwanja wao nyumbani, baada ya kule nchini kwao Burundi kukosekana kiwanja chenye sifa kwa mujibu wa taratibu za CAF. Sasa Yanga kwenye mechi hiyo watahitaji tu sare yoyote, ushindi wowote au hata kipigo cha 3-0, 2-0, 1-0, bado Yanga watasonga mbele. Lakini wakifungwa 4-0, mechi italazimika kwenda kuamuliwa kwa matuta. 5-0 watakuwa wametoka. Kwa hiyo Vitalo itabidi washinde 5-0 ama vinginevyo kuingoa Yanga. Ni dhahiri kwamba hiyo ni kazi nzito kwa Vitalo. Kwa hiyo Yanga wana nafasi kubwa ya kusonga mbele kwa hatua inayofuata tutakayokwenda kucheza na mshindi kati ya Sports Club Villa ya Uganda na Commercial Bank ya kule nchini Ethiopia, ambapo nako wakifuzu wanakwenda moja kwa moja katika hatua ya makundi. Itakuwa vipi? Yanga yenye wachezaji hawa wapya wanaonekana kucheza kana kwamba tayari wamezoeana na wenzao, kana kwamba tayari walishakuwamo hata msimu uliopita. Hilo ni swala la kusubiri. Lakini pia Yanga wanakwenda kutetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo. Yanga wanakwenda kujaribu kutetea taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara 4 mfululizo. Lakini Yanga inatarajiwa pia kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Yanga inatarajiwa kushiriki michuano ya AFL ambayo itakuwa inafanyika sasa kwa mara ya pili baada ya kuzinduliwa msimu uliopita 2023-24. Michuano ya AFL huandaliwa na CAF. Kote huko ili Yanga kupata matunda chanya, ili kupata kile ambacho amekipanga katika msimu huu, ni dhahiri kwamba watahitaji viwango bora kutoka kwa wachezaji wao wapya.